Katika hii jamii wakidhulumiwa sana sana wananyamazia, na ikizidi sana unaona kwanza kwamba wanajiua, wanajinyonga. Pia wamama nao wanadhulumiwa, lakini kwa sababu kimila hiyo inakubalika, nao wananyamaza, na pengine mwisho unaona mtu ameaga dunia, ama pia ameweza kupata matatizo ya kiafya ambayo itaishi muda mrefu. Kwa hivyo siku ya leo tunaita jamii yote na tunawaalika kila mtu, all the stakeholders, tushirikiane katika hizi siku 16 za gender based violence fight, tuone vile tunaweza kufahamisha wengi, vile tunaweza tatua wengi nyingi. Na pale St. Martin tumepata kesi kadhaa ambazo zimeanza kuja pale kwetu kutokana na hii awareness ambayo tumekuwa tukifanya kwa muda wa miaka kama 2 ambayo imepita. Kwa hivyo tunaendelea kuhudumia jamii, lakini kwa pamoja tushirikiane. Tunasema kwa Kiingereza kwamba eliminating gender based violence is our collective responsibility.
Area ya Mochongoi tumekuwa na mambo mengi kuhusu dhuluma ya kijinsia katika jamii. Wanawake wamekuwa wana mizozo mizozo katika manyumba na waume zao. Wanawake sana sana huwa wanapiga wanaume, lakini wanaume huwa wananyamaza sana. Lakini kwa sasa tumekubali kila mtu a shout ama apige nduru kwa sababu ya haya maneno ya kijinsia, ili tuweze kukomesha mambo ya kijinsia. Kwa hivyo wanaume wamekuwa wakichapwa wananyamaza.
Not only within Mochongoi, it is a nationwide and actually a global issue. So sisi tunataka within our jurisdiction we arrest this situation, na ni mambo ya kusaidiana kama venye Madam Esther wa St. Martins alikuja akahintia, shida za leo zinahitaji multi-agency approach.